Amen. Bwana Yesu asifiwe na mtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Hakika imekuwa ni siku njema sana kwako wewe mtu wa Mungu, na kuletea habari njema za ufalme wa Mungu kutoka kwenye madhabahu ya majibu, madhabahu ya Alpha and Omega. Na leo kuna jambo moja natamani tushare pamoja. Kisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Ayubu, tunaona shetani akiwa anamjaribu Ayubu kutokana na imani ama maisha ya Ayubu kwa Mungu wake. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, mtu ambaye alimwamini Mungu. Hakuangalia alichonacho, hakutazama mifugo nini alichokuwa nacho, lakini Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ni mchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani alikuwa anaijaribu imani ya Ayubu kwa Mungu wake. Manake tunavyoangalia maisha ya Ayubu, alichokuwa anakifanya shetani, shetani aligusa mifugo ya Ayubu. Hakuwa na lengo la kugusa mifugo ya Ayubu. Shetani kupiga watoto wa Ayubu, lengo la shetani halikuwa ni watoto wa Ayubu. Lengo la shetani lilikuwa ni kuondoa imani ya Ayubu kwa Mungu wake. Ukiangalia Ayubu analetewa taarifa ya kwamba mifugo wamechukuliwa, mambo yameharibika, mpaka afika hatua mke wa Ayubu anamwambia mkufuru Mungu wako ufe. Lengo halikuwa chochote alichokuwa nacho Ayubu. Lengo lilikuwa ni imani ya Ayubu iweze kuondolewa. Kwa hiyo kitu ambacho Ibilisi anapigana vita na watu wengi wa Mungu ni imani ya hawa watu kwa Mungu wao. Manake kama unamwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ugonjwa unapokuja, ule ugonjwa hauna lengo lingine. Lengo la kwanza ni kuondoa imani yako kwa Mungu. Taabu, mateso, biashara inapoanza kuyumba, inapoanza kwenda ndivyo sivyo, lengo la kwanza la hayo mambo magumu kwenye biashara ni kukutoa imani yako kwa Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 7 anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo nimeumaliza, lakini imani nimeilinda. Kitu cha kwanza ambacho Mtume Paulo alikifanya ni kulinda imani. Maana yake imani yake kwa Mungu aliilinda. Wewe ka gharama, kwa gharama yoyote ile, ingia gharama, kubali kuingia gharama, ili mradi tu usikubali kupoteza imani. Mtume Paulo anakuambia kwamba imani nimeilinda. Je, unalinda imani yako? Magonjwa ni sababu ya kutoa imani yako kwa Mungu? I mean, magonjwa ni sababu ya imani yako kutoka kwa Mungu? Je, hali ngumu ya maisha ndo sababu ya wewe kumwacha Mungu, kuacha kumwamini Mungu, kuona ya kwamba Mungu hafai tena, kuona ya kwamba Mungu hakupendi, kuona ya kwamba Mungu si Mungu kwa sababu ya watoto wako shuleni wamekosa karo, ni kwa sababu ya mume wako amekusaliti ndo sababu Mungu amekuacha? Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Biblia inasema, je, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni maradhi? Je, ni shida? Je, ni kutokuvaa? Je, ni kukosa mahali pa kulala? Ni watu kukutenga? Ni watu kukusema vibaya? Ni jambo gani ambalo ni kubwa kiasi hicho cha kwamba unaweza kusema kwa hili hakika Mungu si Mungu? Hakuna kinachoweza kumfanya Mungu asiwe Mungu. Usitazame changamoto unayopitia, weka imani yako kwa Mungu. Linda imani kama vile Mtume Paulo alivyolinda imani yake. Ayubu angetazama yale ambayo shetani ama maadui walikuwa wanayafanya kwa watoto wake, kwa ndugu zake, kwa mali zake, kwa mifugo yake, basi angetoa imani yake kwa Mungu. Usitazame ulichonacho. Ukikitazama ulichonacho, kipindi kikiwa kimeondoka, imani yako kwa Mungu itaondoka. Mtazame Mungu, alafu Mungu atatazama ulichonacho. Chanzo cha matatizo mengi kwa watumishi wa Mungu wengi ni kutazama walivyo navyo badala ya kumtazama Mungu. Ile Zaburi ya 71 anasema hivi, hataibika yule amkimbiliaye Bwana, hataibika yule amtegemeaye Mungu. Hautaibika. Weka imani yako kwa Mungu. Usitazame mazingira ya nje, usitazame maisha unayoyapitia, mtazame Mungu, atarekebisha. Unajua imani ni kama msingi wa nyumba. Maisha yako hivi, unajua msingi wa nyumba wakati mwingine hauonekani, lakini ukitazama nyumba unaweza ukaona nyumba ni nzuri, ghorofa ni refu, lakini ukawa hauoni msingi. Si kwamba haupo, msingi upo. Usipokuwa na imani thabiti, hata hicho unachokifanya, upepo ukija, mawimbi yakija, yatakudondosha tu. Weka imani yako kwa Mungu, hakikisha unafanya yote, pambana pambanavyo, simama usimamavyo, lakini hakikisha imani yako kwa Kristo unailinda. Linda imani yako kwa gharama yoyote. Usikubali chochote, usikubali yoyote akaiondoa imani yako kwa Mungu. Maana yake usikubali yoyote akakwambia Mungu si Mungu, akakwambia Yesu Kristo si msaada. Yesu Kristo ni msaada, anakupenda, anakujali. Mungu akubariki sana. Mimi nimekuambia kwamba karibu sana kwenye madhabahu ya Alpha and Omega International Ministries, madhabahu ya majibu, ambako tunakutana na majibu yetu. Hakuna swali ambalo Mungu hata kujibu fikapo kwenye madhabahu ya majibu. Nakupenda sana. Unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Apostle Nicolaus Kimario. Unaweza pia ukatufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook kwa majina ya Mtume Nicolaus Kimario, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia Instagram Apostle Nicolaus Kimario. Mungu akubariki sana, we love you. Karibu sana kanisani na Mungu wa mbinguni atakubariki. Unaweza kuwasiliana na sisi pia kwa namba ya simu 0658 074.
851. Tupigie ama tuandikie ujumbe mfupi kupitia WhatsApp. Namba hiyo pia ni ya WhatsApp, na Mungu wa mbinguni atakubariki. I love you. Linda imani yako, usikubali chochote yoyote akaiba imani yako. Amen. Mungu akubariki.